Taarifa ya tanzia, watu watatu wameaga dunia na wengine watatu kujeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Manguo, Limuru, kaunti ya Kiambu, kwenye barabara kuu ya Nakuru Nairobi. Ajali hiyo ilihusisha gari la abiria lililokuwa likisafiri kuelekea Nairobi ambapo lilipoteza mwelekeo na kubingiria, likisababisha vifo vya watu wawili huku mtu mmoja ama mtu watatu akifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Tigoni. Wakazi sasa wameitaka serikali kuchukua hatua ikiwemo kuweka alama na vizuizi katika barabara hiyo ili kuzuia ajali zaidi katika eneo hilo ambalo limeripotiwa kuwa hatari. Miili ya watatu hao imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Uplands na waliojeruhiwa wakikimbizwa katika hospitali ya Tigoni ambako wanaendelea kupata matibabu.
Mi chenye tu nimeona gari ikiroll tu juu kwa hewa. At last watu kwa madirisha hivi venye inaroll inarusa watu kwa dirisha, venye inaroll ina watu wanaruhusiwa kwa dirisha, mpaka sasa ikasimamia hapa.
Ile kitu tumeshuhudia siku ya leo ni kitu yenye imekuwa ikishuhudiwa hii place. Hata ukiangalia pale mbele kuna gari imewekwa juu na inaonyeshana ya kwamba hii place ni kama black spot. So ile kitu mimi naweza sema madereva sana sana wazingatie overspeeding, sababu hiyo gari ilikuwa inakuja na mwendo wa kasi sana kutoka Naivasha, ikishuka sasa ilikuwa inaelekea Nairobi. Sasa vile ilikuwa inateremka, kulikuwa na pickup ilikuwa mbele yake, alikuwa anajaribu kuiovertake. Sasa katika ile harakati ikatoka mguu gari yake, kibahati mbaya ikatoka mguu, ndio ikaanza ikatupa control, sasa ikaanza kuroll.
Naona mguu imetoka ya gari box, ilikuwa imetoka na huku Naivasha kuelekea Nairobi, kakuja ika overtake lori. After ku overtake lori ikaanguka, ikaanza kuzunguka hivi mara, ikazunguka kama mara tano.